Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in wa ba'du. Mashallah, wakati tukitoa history fupi ya mudir wa Zaharau Dodoma Sheikh Abbas ibn Abdurabbi, ningelipenda kwa ajili ya kukosolewa niwasimamishe wazee wafuatao ambao ni ndugu zake haswa wanasaba kwa Sheikh Abbas. Tunaye Mzee Juma Kisisa kutoka Kashi, asimame walau apunge mkono baba ulipo. Naam, kwa yale yatakayopungua katika historia aulizo huyu. Tunaye baba yetu Musa Ijengo kutoka Mapango, tafadhali baba simama. Tunaye pia baba yetu Mzee Idi Mikina kutoka Itolo, tafadhali baba uliposimama upunge mkono. Hawa ni wale ndugu zake wanasaba na shekhe waliofika hapa. Kwa hiyo ni vyema tukaona pengine wakati tukisoma historia fupi ya shekhe yale. Alizaliwa katika wilaya ya Kondoa Haubi huko Donyi. Masomo ya awali ya dini aliyapata kwa Shekhe Musa Sondo, kitongoji cha Goronya huko Haubi. Na baada ya hapo shekhe alipenda kujiendeleza kwa kimasomo ya dini na alienda kujiendeleza na masomo ya dini ya Arusha. Baada ya kutoka Mombasa Lamu, alirejea nyumbani na kufungua kituo cha masomo ya dini madrasa, akiwa yeye ni kiongozi wa kituo hicho. Na kituo hicho kilikuwa kijijini kwake, wilaya Kondoa, kijiji cha Makirinya, kata ya Kwadelo. Alifundisha kwa miaka mitatu. Vile haitoshi, shekhe akaona iko haja ya kujiendeleza kimasomo. Mwaka 1971 rasmi aliwasili Tanga na kujiunga na masomo katika chuo kikuu cha Zaharau Markaz Tanga. Alisoma hapo kwa miaka 12. Alipohitimu masomo yake na kuhamia Dodoma alipoanza rasmi kazi ya kufundisha dini mwaka 1983. Ni kazi aliyodumu nayo hadi umauti umemfika, akiwa ameifanya kazi hiyo kwa miaka 41 hapa Dodoma. Kwa uchache, walimu, jumla ya walimu aliowatoa Sheikh Abbas ni walimu 325 kwa uchache.
Takbir, takbir, takbir.
Miongoni mwao walimu walio na vituo, katika hao ni walimu 130 ambao ni madrasa ziko hai wanafundisha, na miongoni mwao ndo hawa ambao pengine zikitolewa sifa wakiendesha misikiti mbalimbali hapa Dodoma. Lakini pia walimu ambao wamekabidhiwa shahada katika nyakati tofauti ni walimu 85. Shekhe alifikwa na maradhi ya kupooza tarehe 18 mwezi wa 12 2018. Ameugua kwa kipindi chote hicho hadi jana tarehe 30 mwezi wa 7 2024 ulipomfika umauti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ajirna fi musibatina hadha wa akhlif lana khaira minhu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ndio history fupi ya Sheikh Abbas.